Na nyewe niwaambie, ili kusudi mnapotembea mwe mnatembea mkiwa mnajisikia vizuri kwamba mnaishi kwenye nchi ambayo ina hali nzuri. Tanzania ni nchi tajiri sana. Naomba nirudie. Tanzania ni nchi tajiri sana. Data zinaonyesha. Nyie nendeni mkatafute na mkasome, kwa sababu nyie ni wasomi, nendeni mkachunguze. Tanzania kwa gesi asilia duniani, sio simaanishi Afrika, dunia nzima kwa gesi asilia ni nchi ya 82. Gesi asilia. Tanzania duniani kwa makaa ya mawe ni nchi ya 50. Tanzania duniani kwa dhahabu ni nchi ya 22. Nchi yangu Tanzania duniani kwa almasi ni nchi ya 10. Kwa madini ya helium gas ni nchi ya kwanza. Dunia nzima ni nchi ya kwanza. Kwa Tanzanite ni nchi ya kwanza. Tanzania kwa utalii, tourism industry duniani ni nchi ya pili, inaifuata Brazil ni mbele. Yaani Brazil hapo Tanzania. Tanzania nchi yenu hii mnayoiona Afrika kwa utalii ni ya kwanza. Sasa mtu anaweza kuwa anatembea hapo hajui. Hapa anakuwa anatembea tu unajisikia mnyonge tu kila siku kwa sababu hujui. Sasa nawaambieni hizi data ni za ukweli kwamba nyinyi wa Tanzania mnapotembea huko mtembee mkijua Afrika nzima kwa utalii nyinyi ni wa kwanza kwa utalii ule wa natural destination, utalii wa asili kama Ngorongoro, Serengeti, vitu vya namna hiyo. Na duniani ni wa pili baada ya Brazil. Sasa katika utajiri kama huu, nchi tajiri kama hii, nilizungumza na lazima mmeona, kuwa maskini sio sawa sawa. Kuwa nchi maskini na utajiri huu sio sawa. Hauwezi kuwa umekalia utajiri huu afu wananchi wako ni maskini. Hilo jambo sio sahihi. Congo DRC, mnafahamu Congo DRC. Congo DRC ni nchi yenye rasilimali nyingi na utajiri mwingi, lakini angalia maisha ya watu wake. Kongo hakuna barabara. Na samahani, naongelea nchi nyingine, kidiplomasia sio sawa sana, lakini lazima niseme. Hakuna barabara ya kuiunganisha kwa mfano Katanga na Kinshasa. Hakuna barabara na utajiri wote walionao. Na duniani hakuna injini ya ndege inaweza kutengenezwa bila madini ya cobalt kutoka Kongo. Na duniani hakuna simu ya mkononi au laptop inaweza ikatengenezwa bila madini ya coltan kutoka Kongo. Hakuna. Hii simu niliyoishika haiwezi kutengenezwa bila Kongo. Lakini angalia umaskini ulioko Kongo. Kwa hiyo Afrika, nilizungumza kama mmefuatilia kwenye mkutano wa UN kwamba Afrika ni bara tajiri sana, is a wealthy continent. Lakini haiwezi kuwa na umaskini ulionao. Changamoto iliyopo Afrika na sio Tanzania peke yake ni uwezo wa kutumia rasilimali ambazo Mungu ametupa kuzibadilisha ziwe fedha zilete maendeleo. Hapo ndio kwenye changamoto ya kwamba tuna makaa ya mawe yako Iringa, Mungu ametupa, sio? Kule tunaita wapi kule kwenye makaa ya mawe yetu? Liganga, si ndio? Mungu ametupa makaa ya mawe, ametupa na chuma kwenye eneo hili. Yaani Mungu alisema hivi, niwape mlima wa mawe, alafu Watanzania niwapatie na chuma. Wakitaka kuyeyusha chuma chao watumie makaa. Sasa ile kubadilisha makaa ya mawe yale kuwa pesa, ndio Afrika tuna shida. Sasa mimi nimekuja hapa kuambia jambo moja ambalo Watanzania wengi inawezekana hawalifahamu, na naomba mlifahamu kuanzia leo. Mimi bungeni nimepambana sana kuhusu swala hili ya kwamba natamani nchi yangu itumie utajiri ilionao kuleta maendeleo ya watu wake. Bahati nzuri nilikuwa nahojiwa Voice of America juzi, wakaniuliza unafikiri Tanzania kwa nini iko jinsi ilivyo? Nikamwambia everything rises or falls on leadership.
Kitu chochote huwa kinapanda au kushuka kutegemea na uongozi. Mmenielewa vizuri eh? Tanzania sasa hivi ina bahati ya kuwa na uongozi bora. Uongozi bora. Kwa nini nasema uongozi wa Dr. Samia ni uongozi bora? Nasema hivyo kwa sababu Mama Samia ameamua kufanya kile ambacho mimi nakizungumza kila siku. Ameamua kutumia utajiri wetu kujiletea maendeleo. Amesema hivi, nikitumia utajiri wetu nitapunguza mikopo. Nikitumia utajiri wetu nitapunguza utegemezi.